Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole. Tunaendelea pale tulipoishia.
Ndio.
Karibu Ras Kadjole.
Asante bwana Sefu, siku ile pale tuliishia alipokwenda kuwaita wale marasta kuja pale NY11.
Marasta
Sasa walipokuja pale, kwanza ile appearance tu yao walipokuja pale tu, ikabidi watu pale mtaani wajiulize hawa wamekuja hapa kwa ajili gani?
mm, mm. Kwa ajili gani? Mm.
Basi yule mani Zebron wakaingia ndani kwa yule mama, ingia ndani kwa mama yule, akawa anamuuliza mama nini hapa kilichoendelea, ndo mama akawahadisia hapa, kwamba bwana wamepigana wenyewe kwa wenyewe risasi, mwanamke mmoja anatembea na wanaume wawili, hilo ndio tatizo lilotokea hapa.
Ah, mm, mm. Wawili. Mm,
Basi wale wakaingia mpaka kule ghetto tunakokuwa tunakaa kule, wakaingia mpaka kule ndani kule, kuingia kule ndani hakuna mtu mle ndani, tofauti na hao wengine wale wanawake waliokuwa pale wanataka wengine waingie mle ndani kivurugu.
mm, mm.
Baada ya kutoka wale madredi kule ndani kule, wakaambia hapa Ngulego ageko hapa indoni mna mzabuya nga hapa mama isekaya lo mama mumsokolisa nga hapa mama umama mdala. Mwambia kwa nini mnakuja mnamsumbua huyu mama hapa mtu mzima, na hapa Ungulego hayupo hapa ndani. Sasa wale kutokana na wale walioongea marasta na wanawajua staili za, ikabidi wale watu pale wote kila mtu anaanza kwenda zake kwake tena, wakaenda zao kwake.
Sasa
Lakini dakika ile ile pale pale polisi nao wanakuja, polisi wanakuja na ambulance pale mpaka pale.
hao
Nikuona polisi, mimi nikasogea kidogo kando kama sky mle ndani, yani nikawa nimesimama kwenye kona ya nyumba ya barabara kwenda dukani.
ndani.
Polisi wakapewa taarifa zote, wakaandika nini, au sio bwana? Yule mshikaji yule naye aliyopigwa risasi, unajua alikuwepo.
Mm,
Kuna sehemu wani kwenye nyumba kwa mbele, yani kiingilio cha mbele, wamemweka chini kaka, tukambeba wakamnyanyua wakamtia ndani ya ambulance. Huo kaondoka naye yule mshikaji, na kaondoka na mama yake pia, na mama yake pia naye akaingia kwenye gari ya polisi, kaondoka na mama yake.
mm. Mm,
Basi mimi baada ya kuondoka tu mimi nikatoka kule nikarudi pale nyumbani. Mama yule ananiambia ukadiole andikufuni mani ushalenga hapa. Amba tu kwa maslamu, amba kwa maslamu yako. Ananiambia mimi niende zangu Rylands kwa Waislamu kule. Na hapa wewe usiwepo.
mm, mm,
Nikamwambia sasa mama siwepo kwani mimi ndo nimefanya. Andifuni mdanangu man. We naamba Rylands man. Kashale pai 1 month uzabuya ngapa. Hii sekaya yako man. Anambia wewe nenda kakae kule Rylands mwezi mzima, hapa nyumbani kwako utarudi.
mm.
Nikamwambia hayo mama, mimi nandiamba. Mimi nikaondoka kwa nikaenda zangu Rylands. Rylands ile nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Sasa sijui nini kinachoendelea kwa ndugu yangu Bunju huku, au sio bwana? Ikabidi nikarudi sasa wiki ya pili ile mpaka pale home. Baba, mama Molo, mama Molo, kunjani mlanangu asikona mamangu man. Hey, you right? Ni right mama. Ubunju uko na ngapi? Ubunju hapa ayabuya ambile, akabuya ambile. Anakuja na anaondoka.
Anaondoka. Mm,
Akae sasa kama vile alivyokuwa anakaa mwanzo.
mm. Kwao hakumkamata.
Yule Ngulego pia hajakamatwa.
Mm.
Unaona bwana. Pia yule Ngulego naye hajakamatwa yule.
Hajakamata.
Basi Ngulego akabuya busuku ngapa ma. Yaani Ngulego anakuja usiku tu hapa anakuja usiku anaondoka.
Anaondoka.
Mimi kila nikitafuta Bunju, Bunju anakaa wapi?
Sijui.
Sijui. Mimi nikarudi nikaenda zangu Rylands.
Mm,
Nakaa kule kwa Mr. Lee siku hiyo niko duka la pale pale Rylands pale. Kuna duka niko pale.
mm,
Na Bunju anajua yale mitaa ile. Kamuona huyu Bunju kaja. Akawa Naomba pale nikatoka naye dukani pale. Tukakaa kwenye kuna yani ile ni supermarket moja iko ndani.
Mini supermarket hiyo.
Ina gym huko ndani. Sasa kuna sehemu tunakaa watu wanapovuta sigara. Kenda tukakaa mimi na Bunju. Namuuliza vipi ndugu yangu? Anambia bwana yule Ngulego yuko kama hana akili yule. Sasa vile anavyoniambia vile mimi namjua Ngulego. Yaani kutokana na yale majeraha alokuwa nayo au sio bwana?
Umeona
Yaani anakuwa kama akili timamu hana kutokana na majeraha yale aliyokuwa aliopiwa na kichwa chake kishapata sana misiko ya damage ya kichwa.
hana damage yani
Ndio maana mimi sipendagi sana kukaa kana.
kana
Nakaa naye dakika kadhaa nikimwona kataka kukaa sana tu mimi najikataa naye.
najikataa.
Anaambia bwana yule Ngulego kama hana akili yule. Alishaongea kwamba akija akikutana na yule jamaa, yule jamaa mpigie risasi au yeye atampiga risasi. Na manisefu. Nikamwambia sasa Bunju, unaona kuwa na watu kama wale sasa hivi pale home wewe ufiki tena. Anaambia kwani mimi ndo nilompiga? Mimi sikumpiga wala sikushirikiana naye si. Lakini watu, wewe ni mtu uko naye kila time uko naye hivi close. Wewe unafikiria watu watajua vipi? Anaambia poa bwana, muuliza sasa hivi wakaa wapi? Anaambia mimi nakaa Filipi bwana. Unakaa wapi? Anaambia nakaa Filipi. Filipi maeneo gani? Anaambia nakaa Filipi katika ile kambi ya Waislamu walioiweka kule ya kukaa wakimbizi. Nikawa mimi nishapajua hiyo sehemu. Kweli nikaambia niambie sasa ndugu yangu. Anambia bwana mimi Kadjole sasa hivi niko vibaya ile mbaya. Yaani huu mwezi mzima usitulia alafu sina kitu ndugu yangu. Yaani hivi leo nimenitoa chimbo ni Arosto ndo imenitoa chimbo huko mpaka nimekuja Islands. Na hapa nakupitia wewe alafu nampitia kuna mtoto mwingine anaitwa Isa Chitanda. Anampitia barabara ya Habibia Mosque. Manake kuna msikiti unaitwa Habibi alafu ile barabara yake yenyewe inaitwa Habibia ile street. Anasema nimekupitia wewe na nampitia Chitanda. Alafu narudi zangu Filipi. Unaniambiaje? Da, Kadjole bwana wewe nifanyie vyovyote unavyojua basi. Nikamwambia sasa hii midai uliokuja umekuja hapa saa 4 hii. Na hapa mimi siwezi kutoka kazini hapa, mimi nikienda kule home.
Tomo.
Sasa wewe nenda kwa Chitanda, ukitoka kwa Chitanda itakuwa saa 7, saa 6 itakuwa muda wa lunch. Mimi nitatoka hapa nitakwenda home kule nitafanya ninaloweza alafu utajikataa. Poa basi Kadjole poa. Basi akatoka ule Bunju. Mimi nikarudi zangu dukani pa. Akatoka akaenda paka kule kwa kina Chitanda. Kwenda kule kwa kina Chitanda, anakwenda mle ndani anamkuta mdeni wake kule. Chitanda mwenyewe hayu.
Hayupo.
Acha anzishe bonge la vurugu. Vurugu ile mbaya la kukabana katika nyumba ya watu naambia.
Ndio bwana.
Pokonya watoto watu unga, pokonya simu, au sio bwana? Naye mwenyewe akawa kapigwa kijiwe cha kichwa. Sio bongo kula wabongo mama bichi bichi wote wanapigana na vijiwe.
Vijue tu yani.
Kapigwa kijiwe naye akawa kapasuka. Katia chumvi huko huko ugomvi ukaisha, lakini alopokonywa kapokonywa na alopigwa kishapigwa.
Shapigwa.
Mimi namuona hiyo saa hiyo la saa sita sita kasoro namuona huyu Bunju anaingia. Namwangalia, naambia vipi? Naambia si yule mtoto yule Azizi yule, mimi namdai kitambo. Nishamuuzia ma DVD yule mara kibao, sio langu, ananizungusha mpaka sijui wapi anapokaa. Yaani ile nakwambia mimi naenda kwa Chitanda ndo naenda kumkuta yule mtoto. Naambia kwa hiyo hela ushapata? Naambia mimi hela nishapata na unga vile vile nishapata. Hapa mimi nina gramu 4 sio za unga. Nikamwambia sasa mimi unaniambia nini tena cha kukupa? Anaambia mimi ndugu yangu siku nyingine bwana, nikija kuwa na shida nitapita tena. Mimi naenda zangu bwana. Naambia poa, lakini ndugu yangu angalia huko unakokaa kuwa mwangali.
Kuwa mwangalifu.
Ni alafu bunduki yangu umeweka wapi? Anaambia bunduki iko pale pale Gugu letu. Gugu letu wapi? Pale pale ni waliveni kwa mama ipo, mimi nimeipigia sundo pale pale ipo. Nikamwambia salini utakuja tuje tuonane ukanionyesha. Anambia hizo siku nikija sasa. Tena nitakuja siku ya Jumamosi. Sasa nikamwambia haya. Kama Mungu akijalia utakuja haya. Na kama bwana umeifanyia matukio bora uniambie si. Tafute sehemu kwenye jichemba nikaitumbukize tu.
Yani haina haja tena kuwa nacho kama kitu ushakifanyia mambo ya kigwanzi. Sisi. Anambia hamna bwana. Akamwambia je, Ngulego ametumia bunduki gani kumpiga? Anambia Ngulego mwenyewe anayo bunduki. Anazo bunduki tatu anatembea nazo yule jamaa. Akamwambia da. Yani Bunju wewe, yani mtu mimi nilikuwa sipendi kutembea naye na mimi namjua kabla yako wewe. Lakini wewe umetaka kutembea naye kila sehemu, unaona sasa matukio haya yanakuja. Na yeye anakaa wapi? Namuuliza sasa.
Mm.
Anaambia yeye anakaa kwa Langa huko.
Mm.
Ajichimbia na mshikaji wake mmoja anaitwa Boy wa kule kule Guguleto. Pia huyo Boy alikuwa anakaa sana na sisi, anapenda sana kuongea Kiswahili.
Kiswahili.
Wabongo mpaka wakamtia uteja huyo Boy. Akawa mteja kinoma noma.
Mm.
Pia nimemuulizia Manisefu, nasikia alifariki yule mshikaji, huyo Boy huyo.
Nani? Boy. Lakini Mr. Lee mpaka leo bado yuko hai.
Yupo, yupo, yupo.
Mr. Lee yuko hai.
Yupo.
Mhm.
Sababu sina yule mjomba wangu nakwambia yule anaitwa Rashid China.
Eh.
Hata nani nimemwambia mwanao, yeye anakaa Mitchells Plain Town Center, lakini ni mwalimu wa UCT, University of Cape Town, mbongo huyo.
Eh. Eh. Ah, okay.
Lakini kaoa hapa. Ndio nikimuulizia yule bi mkuu, namuulizia na namba zake za simu, namuulizia, anaambia bwana mimi napita pale Rylands. Namkuta yule bosi wako si yule mfupi yule, naambia eh. Lakini nahisi yule baba yao Mr. Kai, inawezekana kwa sababu muda ule alikuwa mtu mzima.
Ngela ashafariki Mr. Kai.
Nahisi hicho kitu. Alikuwa mtu mzima mpaka akapinda hivi. Nahisi. Lakini huwezi jua, Mungu anatoa yeye na anachukua yeye, Mami Sefu, au sio?
Unaweza kutoa mzee aka bado yuko fiti.
Yule yuko vile vile anaendesha biashara zake.
Mm.
Basi kapiga piga zangu kazi zangu kule. Nikasema hebu ngoja mimi niende wapi? Filipi hiyo Jumamosi. Ngoja nikamtafute Bunju nije naye Guguletu anionyeshe zana yangu kaweka wapi.
Mm. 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 Mm.
Manake Manisefu bwana, Cape Town bila kuwa wewe na bunduki yako, yani sio mwanaume.
Mm.
Sio mwanaume, kwa sababu unaweza ukaamka saa 5 usiku uende sehemu fulani wewe ukashindwa kwenda. Sasa fikiria Manisefu, hata huyu kama huyu mwanao kama yule ndio amekuta na bunduki mbili ngapi?
Hizo kaambia na bunduki mbili South Africa.
Ndivyo ilivyo mambo wao walipo kule. Yaani kama huko watu wenye visu ndio kule. Yaani bila wewe kuwa na bunduki unaonekana wewe sio mwanaume. Utakuta wengine pia kama mtu kavua shati kaweka bunduki. Kama hiyo mining bag huyo anapokwenda huko watu wapenzi wake. Sasa hivi kanionyesha simu ya mining bag. Wenyewe walikuwa kwa wasichana wake huko watu kutatu wanauza madawa kwenye meza ile. Mwalimu Sefu, madawa yamepangwa juu ya meza kama pipi, kama vile wanavyouza pipi watu.
Mm.
Alafu mtu ndo kasimama anauza madawa. Huku kajipigilia bunduki, huku ana bunduki, alafu ana walk talk. Yaani kuna wenzie wako sehemu tofauti ile kuangalia polisi ya. Polisi wakija anaongea mwenzie, bwana wanakuja upande fulani.
Nakusaidia.
Pale pale vitu vyao vyote wanatia kwenye nini au wanaondoka. Kama vipi huko huko shwari tu wao wanauza kama pipi unapouziana. Kwetu pauza madawa Mama Sefu.
Mm.
Hamnauzi madawa, pa mtu auza madawa huko anajificha ficha. Sasa anauza madawa, yani huko kwenye meza ukipita. Hapa kuna mabatani yamemwagwa, hapa unakuta maroki ya unga, hapa kuna msharafu umemwagwa, kuna taki pale imemwagwa kwenye kimeza, kilele meza imekatwa vipande vipande.
Mm.
Ona bwana Mama Sefu, nikasema Jumamosi ngoja nikamtafute Bunju.
Mm.
Mimi nikatoka. Maanake Filipi nishawahi kukaa, ni vile naingia Cape Town mgeni ile.
Mm.
Hiyo kambi hiyo iliyowekwa na Waislamu, mimi nilikwenda nikakaa pale miezi miwili.
Miwili.
Nakaa nyumba kubwa, kambi imetengenezwa Waislamu, kila Ijumaa pale wanaleta vyakula nini, kama vile tuseme sober house.
Mm.
Nakaa mle ndani. Alafu zinapotokea kazi sasa, wale Waislamu wanatuma watu pale.
Mm.
Bwana, kuna kazi za watu watano, mmoja mnachukuliwa mnaenda kufanya kazi.
Kazi.
Wanatakiwa watu 10, basi wao wanakuja pale kuchukua watu kwenda kufanya kazi. Na pale pale kuna msikiti. Sasa mnakuwepo mle mle mtu wa Filipi huko. Basi nikenda kule. Katembea Tembea mpaka ile sehemu nikaikumbuka, nikaingia mle ndani.
Mm.
Salamu aleikum, alaikum salam. Bwana Bunju yumo? Mwambia.